Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonyesha laini za simu zilizosajiliwa kuongezeka kutoka milioni 55 mwaka jana mwezi wa 4 hadi kufikia milioni 62 mwezi wa 4 mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 11.8. Watumiaji wa intaneti wameongezeka kutoka milioni 29.9 mwezi Aprili mwaka jana hadi kufikia milioni 33.1 mwezi Aprili mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 10.7. Takwimu hizi zinaashiria hali ya ukuaji wa sekta. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka wa fedha 2022/23 Wizara imeendelea kutekeleza mambo mengine yafuatayo. Wizara inaendelea kufanya mapitio ya Sera ya Taifa ya Posta ya mwaka 2003, utungwaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na kanuni zake, ikiwemo mchakato wa uanzishaji wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, maboresho ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi ambayo yamezingatia maslahi mapana ya wananchi. Katika sekta ya mawasiliano tumefanikiwa kuandaa mkakati wa sekta ya mawasiliano wa kuimarisha ushiriki wa nchi kikanda na kimataifa, ambapo Tanzania imefanikiwa kupata nafasi mbalimbali katika jumuiya ya kimataifa kwenye nyanja ya mawasiliano. TBC imeboresha maudhui yanayorushwa kwenye redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Aidha, TBC ilifanikiwa kununua haki za kutangaza michuano ya kombe la FIFA la dunia, ambapo jumla ya michezo 28 ilirushwa TBC1 na michezo yote 64 ilirushwa TBC Taifa na TBC Online. Uanzishwaji wa kurusha taarifa ya habari kwa Kiingereza umeanza mwezi Novemba mwaka jana na hivyo kupanua wigo wa habari zinazotolewa na shirika letu la utangazaji. Mheshimiwa Naibu Spika, vituo vya kurusha matangazo ya redio vimeongezeka kutoka 210 mwaka jana hadi kufikia vituo 215 mwezi Aprili mwaka huu, na vituo vya kurusha matangazo ya runinga vimeongezeka kutoka 56 mwaka jana na kufikia vituo 65 mwezi Aprili mwaka huu. Katika kuimarisha usimamizi katika sekta ya habari, wizara kupitia TCRA na idara ya habari maelezo imetoa jumla ya leseni mpya 20 za magazeti na leseni 18 za maudhui ya mtandao. Serikali imeendelea kuboresha huduma za utangazaji hususan wa redio jamii, community radio, katika maeneo ya vijijini. Serikali kupitia UCSAF imeendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya kurushia matangazo na studio za redio ya taifa katika maeneo ya kimkakati na hasa mipakani.